Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika chaneli yetu ya Katoro Islamic Seminary Media. Kabla hatujaendelea na kuomba ubonyeze kitufe cha alama ya kengele hapo chini, lakini pia bonyeza hiyo alama ya subscribe ili uweze kuwa ni mtu wa kwanza kupata matukio na taarifa mbalimbali kutoka katika kisiwa cha Katoro Islamic Seminary. Kama vile tujuavyo kwamba jungu kuu halikosi ukoko. Majina yangu naitwa Majaliwa Abdul, ni mwalimu katika shule ya Katoro Islamic Seminary. Kwa leo ninakuletea somo fupi sana lakini lenye manufaa makubwa kwa ajili ya kupata nafasi za kusoma katika shule yetu. Wewe mzazi, mlezi, mwanafunzi unayehitaji kuja kusoma katika shule ya Katoro Islamic Seminary, au wewe mzazi ambao unataka kumleta mtoto wako katika shule yetu, sasa hivi tumetengeneza njia nyepesi ya kuweza kupata nafasi kwa kuomba kupitia kwenye mtandao. Tumeona tuweke kipengele hiki katika website yetu kwa ajili ya kuwarahisishia watu namna ya kuweza kupata nafasi kwa urahisi katika shule yetu. Watu wamekuwa wanakuja kwa ajili ya kuomba fomu, watu wengine wanatoka mbali sana wanatabika, kutoka Zanzibar, kutoka Mwanza, kutoka wapi. Sasa tumeona ni vyema tuweke kipengele hicho katika website yetu kwa ajili ya kukusaidia wewe mtazamaji, kwa ajili ya kukusaidia wewe mzazi kuletea huduma yetu karibu na mahali unapoishi. Kikubwa ambacho unatakiwa kuwa nacho wewe kama mzazi ni kuwa na simu janja au kuwa na kishikwambi au kompyuta mpakato au chochote kile kifaa ambacho kinasapoti mtandao ambacho unaweza ukaingia kwenye mtandao na kuangalia mambo kadha wa kadha. Unapoingia katika simu yako janja, unaenda katika sehemu ya Chrome, unaenda katika sehemu ya Opera kulingana na simu yako itakavyokuwa na program ambayo inakuwezesha wewe kuingia katika mtandao. Basi unaandika address yetu ambayo ni http nukta pacha, alafu unaweka mkwaju mkwaju mara mbili, alafu unaweka Katoro Islamic Seminary, kisha unaweka doti ac, unaweka doti tz, alafu unabonyeza search. Ukiona search itakuletea, mimi hapa mfano napitia kwenye hii link ambayo tayari nimekuwa nayo hapa karibu. Sitapita kule kwenye Opera. Ukiingiza inakufungulia kitu kama hiki ambacho ukikiangalia hapa zipo picha mbalimbali ambazo zinapita pita pale zimekuonyesha matukio mengi ambayo yamefanyika, yametokea katika Katoro Islamic Seminary. Unamuona hapo kuna mkuu wetu wa shule, lakini bado sherehe mbalimbali ambazo tumeweza kuzifanya, lakini pia pale kwa juu utaona kuna kitu kinaitwa Nectar Results, kwa maana kwamba ukiingia hapo utaweza kupata matokeo ya kidato cha nne ya shule yetu. Lakini hapa kuna sehemu ya About Us ambayo utaweza kupata hii sehemu ya About Us utaweza kupata taarifa nyingi ambazo zinatuhusu sisi kama kituo. Lakini pia ukienda huku mbele kuna sehemu, kuna e-library. Katika sehemu ya e-library mwanafunzi anaweza kuingia pale akapata mitihani na past papers mbalimbali ambazo zimeshafanyika ndani ya shule, lakini na zile ambazo zinakuwa zimetungwa nje ya shule. Lakini bado unaweza ukapata sehemu hiyo notes za masomo mbalimbali, nukuu mbalimbali ambazo walimu wanazitumia katika kufundishia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kimsingi ni maalum kwa ajili ya masuala ya taaluma. Sasa tuachana hapo, tuingie katika sehemu hii hapa ambayo ndo mahususi iliyotuleta. Hii sehemu ambayo inacheza hapa inasoma apply here. Ukija unaibonyeza hiyo sehemu na ukishaibonyeza itakuletea kitu kama hiki hapa. Nasomeka maombi ya kujiunga au kuhamia. Kunaanza na taarifa za kuitambulisha shule yetu na mahali inakopatikana. Baadaye chini utakuta kuna sehemu pameandikwa Taarifa za mwanafunzi. Kwa mfano hapa inakuambia jina kamili la mwanafunzi. Utakliki hapo, utabonyeza hapo chini kwenye hii sehemu ambayo ni nyeupe hiyo wazi huwa chini hapo, utaandika jina lako. Kwa mfano mimi naitwa Majaliwa Abdul Omari, majina matatu. Alafu nikimaliza nabonyeza sehemu ya majina kamili ya mzazi au mlezi, nitaandika baba yangu, mfano ni Abdul Omari Popote, sorry, Abdul Omari Popote. Alafu chini unachagua ni kidato gani ambacho unataka ujiunge, kama itakuwa ni form 1 kidato cha kwanza, au unataka kuingia kidato cha tatu, cha pili, kulingana na hitajio, basi utabonyeza hapo na itakuletea cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Basi kwa sababu mimi nataka nijiunge na kidato cha kwanza, kwa hiyo nitabonyeza hapa katika sehemu ya kidato cha kwanza, itajiandika hapo. Nikimaliza na kwenda kwenye simu ya mzazi au mlezi, nitaandika labda simu yangu 0767, sorry, 0767 66 78 48. Hiyo ndo namba yangu halisi. Kama una swali, una chochote ambacho unataka kukijua, basi unaweza kunipata kupitia namba hiyo. Kisha utaweka namba yako ya mtihani. Utaweka namba yako ya mtihani ambayo ni namba ya mtihani ambayo labda ni S 32 90 mstari 0014. Ukimaliza hapo unafuatisha na mwaka wako wa kuhitimu kidato cha amini, mwaka wako wa kuhitimu shule ya msingi. Kwa mfano mimi nimemaliza mwaka 2022, kwa hiyo nitachagua mwaka huu 2022. Alafu chini kuna kiboksi ambacho kiko wazi, mbele yake kuna maneno nathibitisha kuwa taarifa hizi ni za kweli kulingana na uelewa wangu. Kwa hiyo ukija hapo lazima hicho na chenyewe ukibonyeze ili kikuwekea alama ya vema. Ukimaliza hapo basi unabonyeza tuma maombi. Ukibonyeza hapo kwenye tuma maombi, basi taarifa itakuwa imetufikia namna hiyo. Sasa hapa ina maana haiwezi kwenda mbele kwa sababu taarifa ambazo nimeziingiza kimsingi ni za kutengeneza, lakini kama ingekuwa ni taarifa rasmi basi ingeweza kwenda mbele, na hivyo sisi tungeweza kupata taarifa yako na moja kwa moja uweze kupata majibu mara moja. Kwa hiyo kwa hilo somo fupi, ndugu mtazamaji, ni kuombe kwa siku nyingine basi usikose kutembelea katika media yetu kwa ajili ya kupata taarifa kedekede, lakini pia nikukaribishe katika shule ya Katoro Islamic Seminary. Ikiwa hapa mwanafunzi ataweza kupata mambo manne: atapata elimu bora, lakini bado ataweza kumjua Mola wake, lakini bado mtoto huyo ataweza kupata masomo ya dini na pia ataweza kupata maadili yaliyokuwa ni mazuri. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.